Online TV.
OSHA, Zimamoto, TFDA na kadhalika. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 5 tumefuta tozo za kero kwa wafanyabiashara, wakulima na wafanyabiashara kwa ujumla zaidi ya kero 168. Katika kipindi kinachokuja tutaendelea na utaratibu wa kuhakikisha tozo mbalimbali ambazo zinaleta, na hii itasaidia pia kuondoa masuala ya umaskini. Ndugu zangu, ninafahamu kabla hatujaingia madarakani kwenye mwaka 2015, katika kitu kikubwa ambacho tulikikuta pia kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ilikuwa ni kusumbuliwa. Wafanyabiashara wadogo wadogo ulikuwa ukikutwa unauza mahali fulani, kama una bidhaa zako unamwagiwa na migambo. Nasema uongo? Kama unafanya biashara mahali fulani unaambiwa hapa hapafai, unapelekwa mahali ambapo hutafanya biashara. Nasema uongo? Mateso yalikuwa mengi. Tukasimama tukasema wafanyabiashara wadogo wadogo ili wawe wafanyabiashara wakubwa lazima walindwe na serikali, lazima walindwe. Tukaamua serikali niliyokuwa naiongoza kutoa vitambulisho vya wajasiriamali. Kuvitengeneza vitambulisho vina gharama yake. Tukasema angalau warudishe tu gharama ya kutengeneza vitambulisho hivi, na vitambulisho hivi viwe kwa wajasiriamali wote Tanzania. Vitambulisho hivi vinalipiwa 20,000. Hii imepunguza gharama kubwa kwa wajasiriamali, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanalipishwa kwa siku mahali pengine hata 2,000, mahali pengine 500, mahali pengine 5,000. Inatokana na mahali na uamuzi utakao kuwa umefanywa. Ukilipa 2,000 mbili kila siku mahali utakapofanyia biashara kwa mwezi ni shilingi ngapi? 60,000, si ndio? Kwa mwaka ni malaki. Ukilipa 1,000 moja kwa mwezi ni 30,000. Zidisha mara 12. Tulijua wananchi walikuwa wanapata mateso, lakini hata wakati huo wa biashara huna uhakika na mahali unapofanyia biashara. Tukasema tutoe hivi vitambulisho viwasaidie kufanya biashara mahali popote Tanzania, na huu ndio uwe utambulisho wao. Vitambulisho hivi vimewasaidia sana wafanyabiashara wadogo wadogo. Unapokuwa nacho unaweza ukafanya Tunduma, ukaenda Sumbawanga kwa akina Posuta Mwakata Mwalalauli ukafanya biashara bila matatizo. Unaweza ukaondoka na kitambulisho chako hapa Tunduma ukaenda Dar es Salaam ukafanya biashara. Na uzuri wa vitambulisho hivi sasa vimewasaidia wajasiriamali hawa kuanza kukopa kwenye mabenki yetu kwa ajili ya kuimarisha biashara zao. Lakini vitambulisho hivi pia vimewasaidia kushiriki katika uchumi wa kisasa kwa masuala ya ardhi, kwa masuala ya bima na kadhalika. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wajasiriamali wadogo wadogo, tumefanya hivyo kwa nia njema ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo. Na ndiyo maana leo utaona mwenye pikipiki, mwenye bodaboda, mwenye bajaji anaenda mahali popote anapoenda, anafanizia mahali anapotaka yeye kufanya kazi. Kamwe msije mkarubuniwa na kudanganywa kwamba vitambulisho hivi havina maana. Vina maana kwa ajili ya kuwajenga. Na ndiyo maana walipa leseni wakubwa wao wanaendelea na utaratibu wao wa TRA. Tunduma oye! Tunduma oye! Tunduma safi! Ndugu zangu wana Tunduma, mimi hapa Tunduma napapenda. Mnakumbuka enzi za nyuma, ulikuwa mtu ukifika Tunduma hapa ndio mwisho wa kwenda hata Sumbawanga hata Katavi.
Ninakumbuka wakati nikiwa waziri wa ujenzi niliwahi kuja hapa Tunduma. Ninawashukuru marafiki zangu kuomba kura. Tumekuja kuomba kura tukitambua yale ambayo tumeshayafanya hapa. Mtakumbuka katika masuala ya afya, Tunduma kuna kituo cha afya Tunduma. Ameeleza Mheshimiwa Silinde alipokuwa akijieleza hapa. Kituo kikubwa sana kimegharimu mabilioni zaidi ya bilioni 4.9. Kituo hiki kilistahili kujengwa makao makuu ya mkoa, lakini kimejengwa hapa Tunduma. Na mimi kwa bahati nzuri nilishiriki kukiwekea jiwe la msingi. Tumefanya hivyo kwa kuhakikisha huduma za afya zinaimarishwa. Pamoja na kwamba kituo hiki hatukuombwa na aliyekuwa mbunge wa hapa, lakini tumefanya kwa sababu ya mapenzi makubwa na ya kutambua umuhimu wa wanatunduma. Pia tumejenga vituo vingine vya afya vitatu: Ndalambo, Kamsamba na Kapere. Miradi hii imesaidia kupunguza vifo vya watoto na wajawazito. Ninafahamu kuna kero moja kwa wakina mama inaitwa kampeni ya Mama Kamando, ambapo wamama wanapochelewa kwenda kliniki wanatozwa shilingi 50,000, si ndio? Naifuta leo moja kwa moja hiyo tozo. Tunduma oye! Tunduma oye! Kwa hiyo pasitokee mtu yoyote kutoka Wizara ya Afya au serikalini au mahali popote anawatoza wakina mama hawa wajawazito ati kwa sababu wamechelewa kliniki. Kumtoza 50,000 ni kumuonea mwanamama huyu ambaye anahangaika na mtoto miezi 9 tumboni. Wakina mama oye! Kwa hiyo wakina mama, pateni mimba zenu, nendeni mkajifungue sawa sawa, changamkieni maisha na maendeleo ya taifa letu. Wakina mama oye! Hebu tushangilie tuseme wiwe. Vijana, hebu pigeni muruzi kwa nguvu zote. Wakina mama, hebu pigeni vigelegele basi. Wakina baba, hebu nguruma. Wangapi watanipa kura? Tunduma oye! Wangapi watampa Silinde? Wangapi watampa mgombea wetu wa Momba? Na wangapi watawapa madiwani wetu? Ninayasema haya ndugu zangu kwa sababu mimi nina lengo pana na mkoa huu. Nina upendo mkubwa na mkoa huu. Mimi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haiwezekani hapa Tunduma na mkoa wa Songwe na wilaya ya Momba mtu unachelewa kwenda kliniki unatozwa 50,000 wakati mikoa mingine hawatozwi. Hili ninasema hapana, na iwe marufuku kuanzia leo. Na nimwagize RPC, ukimuona mtu yoyote mfanyakazi anakwenda kuomba 50,000 kwa mama mjamzito, shika ndani, peleka mahakamani kwa kuvunja sheria za nchi. Labda niwaulize wana Tunduma, hawa waliokuwa wanapata humo hela watanipenda? Basi ninyi mnipende kwa kunipa kura za kutosha. Tunduma oye! Momba oye! Hapa pia ndugu zangu, tumeleta takriban shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya elimu bila malipo katika kuboresha elimu katika nchi nzima. Tumepeleka katika mikoa yote Trilioni 1.09 kwa ajili ya kutoa elimu bila malipo au bila ada au bila karo. Tunapeleka kwa Watanzania wote, hatubagui CCM au Chadema au nani. Mimi ni rais wa Watanzania wote. Silinde atakuwa mbunge wa Watanzania wote. Mama wa Momba atakuwa mbunge wa Watanzania wote. Na madiwani hawa watakuwa madiwani wa Watanzania wote. Na ndiyo maana tumekuja tena kuwaombeni kura, mtupe ili katika kipindi cha miaka 5 vijana wetu waendelee kusoma bila kulipa ada. Pesa tunazo za kuwasomesha bure, na kwa wale wanaoenda chuo kikuu tutaendelea kutoa mikopo. Katika kipindi cha miaka 5 tumetumia zaidi ya trilioni 2.3 kwa kutoa mikopo kwa vijana wetu wanaoenda vyuo vikuu. Ndugu zangu, katika kuboresha miundombinu ya elimu tumetumia bilioni 2.8. Vile vile tumeleta hizo bilioni 4 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji katika wilaya hii. Nafahamu changamoto ya maji bado ipo, ambapo shilingi bilioni 2.579 zililetwa kwenye halmashauri ya mji Tunduma. Sasa sifahamu zilitumikaje kwa sababu sina wa kumuuliza, hapakuwa na connection. Lakini kwenye halmashauri ya mji huu zimeletwa bilioni 2.5 na bado kuna matatizo ya maji. Nasema uongo? Sasa mimi niwaulize ninyi na muwaulize mliokuwa mmewachagua, hizi bilioni 2.579 zilitumikaje? Tunduma oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.